I saw you dream a confusion dream. So what the meaning of this dream? You're asking yourself, what the meaning of this dream? I mean, this is a distraction for me all. Listen to me. If you believe in Jesus, everything will be well. Are you hearing me? Sometimes devil, they are creating something in the dream. So when you start thinking about what this dream, what kind of this dream, I dream this. So they put you more there in destruction. Are you hearing me? When you dream a bad dream, you cast it in the name of Jesus, you rebuke it, and then you move forward. Are you hearing me? Yes, because they use the bad dream, they prepare the environment of the dream. When you start meditating, why I dream about this, so you start, your spirit goes way down, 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 down. That's why I saw the dream. I say I saw confusion dream. Eh? And you say what?
Niliota gari langu limetoka nje. Yaani nilikuwa nimekuja na gari nimepaki. Nikaingia ndani kama naenda kunywa chai restaurant. Nilivyotoka nje nikakuta lile gari limedumbukizwa kwenye shimo, alafu limetolewa matairi. Ni jipya kabisa lakini limetolewa matairi. Nikaanza kushangaa na wauliza watu pale.
And you said like confusion, even when you wake up, you feel like your heart bumping, yeah?
Yes. Yeah, yani nikawa kama ndo nimetoka kwenye hiyo tukio.
Here's the situation.
Yes.
Devil is a liar. God loves you. Watch my hand. I cancel any kind of a demonic plan in the dream right now. Right now. I cancel it. I cancel it. I cancel it. You never appear physically. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. I cancel this dream. I cancel. I cancel. I cancel. I cancel. We never appear physical. I cancel. I cancel. This evil dream, I cancel. I cancel. It's a mission of devil. I cancel it. I cancel it. I cancel it. I cancel it. Yes. Yes. What do you want? What do you want? See. What do you want?
Umechukua mtoto wewe, umechukua mtoto, umechukua mtoto, umechukua mtoto.
Oh. Mwinue, mwinue, mwinue. Amemchukua, amemchukua. Eh? Unasemaje nini? Nimefanyaje?
Umechukua mtoto, unatutesa, unatutesa wewe.
Nimemchukua na mpeleka wapi? Eh? Nani kamchukua?
Tulikuwa tumeshamaliza.
Kwa hiyo sasa. Kwa hiyo
Kwani umemchukua?
eh?
Kwani umemchukua?
Nimemchukua. Sasa kwa mwacha nataka kupigana mimi. Haya, sema unasemaje? Unasemaje shida yako nini? Shida yako nini? Shida yako nini?
Umemchukua.
Eh, ndio nimemchukua. Kwa shida yako nini?
Mrudishe.
Eh?
Umrudishe.
Nimrudishe wapi?
Hiyo ndoto aliyoota.
Eh?
Huyu angekuwa mbali sana.
Eh?
Ila sisi tunamtumia, alikuja kwetu, tunamtumia, amejaza kanisa. Mwache nakwambia.
Amejaza nini?
Kanisa.
Kanisa gani?
Sanga.
Kanisa gani?
Umezidi Sanga nakwambia.
Nimezidi nini?
Enough.
Eh?
Enough.
Enough ya nini? Kwa unasemaje?
Enough.
Ah, mwache.
Enough Sanga.
Ah ah, kwani enough ya nini sasa?
Enough Sanga.
Eh?
Enough Sanga.
Haya, mkamate Sanga sasa, mkamate.
Enough Sanga.
Eh?
Sisi tunamtumia huyu, sisi tulikuwa tunataka kumuoa.
Haya, mkamate Sanga, mkamate Sanga, mguse Sanga. Yuko wapi Sanga? Yuko wapi? Yuko wapi? Demon, they are blind. You people, even the spirit, if you love Jesus, demon, they are blind. They cannot see you. Tumesikia Sanga.
Tunaibisha mtu wetu.
Eh?
Tupe mtu wetu.
Na nini?
Tupe mtu wetu.
Mtu gani?
Wewe binti, tupe mtu wetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.